Tumeanza kujifunza mada inayosema umuhimu wa hekima katika maisha yako. Na kipindi cha nyuma tuliishia mahali tunaposema kuwa hekima imegawanyika katika maeneo mawili, ambapo eneo la kwanza ni hekima ya chini na eneo la pili ni hekima ya juu. Na hekima ya chini ni hekima ya msingi, pia ni ya muhimu sana katika maisha yetu, kwa sababu yenyewe ndiyo mwanzo, na pia hekima ya chini ndiyo ambayo inakuandaa ili uweze kuibeba hekima ya juu. Sasa kazi za hekima ya chini. Kazi ya kwanza ni kukujuza mambo ya msingi katika maisha yako. Kumbuka kuwa katika maisha yako kuna mambo mengi sana. Kuna mambo ambayo ni ya muhimu, lakini pia kuna mambo ambayo sio ya muhimu. Lakini ukiwa na hii hekima ya chini itakujuza mambo ambayo ni ya msingi na mambo ambayo ni ya muhimu ambayo yanaweza kuja kukusaidia katika maisha yako. Ndiyo maana unaihitaji sana hii hekima. Kazi ya pili ni kukuwezesha ili uweze kuishi na watu waliokuzunguka. Kumbuka kuwa katika maisha yako umezungukwa na watu wa aina nyingi. Kwa hiyo umezungukwa na watu wazuri, pia umezungukwa na watu wabaya. Umezungukwa na marafiki, lakini pia umezungukwa na maadui. Na tena mbaya zaidi, umezungukwa na watu ambao wewe unadhani ni marafiki, kumbe ni maadui zako. Lakini ukiwa na hekima, basi itakuwezesha kuishi na kila aina ya mtu, na bila kupata madhara yoyote na bila kudhurika na kitu chochote, kwa sababu hii hekima itakujuza na itakujulisha. Kazi ya tatu ni kukulinda dhidi ya maadui zako. Kumbuka kuwa katika maisha yako kuna watu ambao hawatamani kuona unasogea mbele, hawatamani kuona unafanikiwa. Lakini ukiwa na hekima itakulinda dhidi ya maadui zako. Kwa hiyo watapokuwa na kutafuta ili wakupate, watashindwa kukupata kwa sababu hekima itakuwa inakulinda. Kazi ya nne ni kukuandaa ili uweze kupokea hekima ya juu. Kumbuka kuwa ili uweze kupokea hekima ya juu unahitaji maandalizi. Kwa hiyo ni lazima uandaliwe vizuri. Na kazi na anayefanya kazi ya kukuandaa ili upokee hekima ya juu ni hekima ya chini. Kwa hiyo katika maisha yako unahitaji sana kupokea na kupata hekima ya chini.